Baada ya Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuafikiana kuwa mazungumzo ya kitaifa tu ndiyo suluhu ya pekee kwa matatizo ya kitaifa, baadhi ya vijana nchini maarufu kama Gen Z wamepinga vikali hatua hiyo, wakisema kamwe hawatahusika katika mazungumzo hayo. Vijana hao wakijitenga na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakihusika nao na kusema kuwa viongozi hao wanataka kutumia fursa hiyo kujijenga kisiasa.
Hii story ya Gen Z ati tukaongelelewe story ati kuna leaders wameenda mbele wamesema ati wanataka story na dialogue. Maze si tumechoka. Sasa tunataka Prezo act. Kwanza vitu zenye zimeraisiwa hapa. Atimize chenye alisema juu maze tumeumia enough. Na bado si hatuna leader, si ndio leader. Hatutaki mtu atuongelelee.
Hapo jana Rais Ruto na kinara wa Azimio la Umoja walitangaza mazungumzo ya kitaifa yatakayodumu kwa siku 6, wakijumuisha viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, mashirika ya kijamii, vijana pamoja na wadau mbalimbali, wote wakiwa 150.
We agreed when we sat together, myself and Brother William Ruto, that we would follow the route of dialogue.
Kati ya masuala yaliyozungumziwa katika mkutano huo ni pamoja na deni la kitaifa, swala la ufisadi, jinsi ya kubuni nafasi za kazi kwa vijana. Hata hivyo, vijana hao wanasema wanachotaka ni viongozi serikalini kuheshimu katiba, serikali kuchunguza mauaji yanayotekelezwa na maafisa wa polisi, polisi kukoma kutumia nguvu kupita kiasi na madaktari wanagenzi ambao wanaendelea na maandamano kupewa ajira ya kudumu.
We as Gen Z hatutaki dialogue, and what we want is tunataka government address the issues that we have raised. Some of these issues ni kama those killer cops that have been there. We also talked to the president through the X space, kamwelezea about the issue, but we see he has not addressed yet. To sack the corrupt leaders and address them in court. They post the medical intern. To stop the shooting of the peaceful demonstrators. Also, we need jobs for us, especially when we finish the university.
Hata hivyo, baadhi ya vijana wameunga mkono mazungumzo kati ya serikali na Gen Z, wakisema kuwa maandamano yaliyoshuhudiwa wiki 3 zilizopita yamesababisha hasara kubwa nchini.
So mi story na dialogue ya government mi nakubaliana nayo kwa sababu naweza pata msee amefungua duka juu ameogopa hiyo story na maandamano, then suddenly hao maGen Zs wanakuja, wengine wana break kwa shop za watu na kuchukua vitu. So government wakiweza ongelelea hiyo stuff inaweza kuwa ni fiti juu itavoidia watu kulose stuff zao za kazi.
Ndio baadhi ya maoni ya vijana almaarufu Gen Z wakitaka serikali kuu kutimiza matakwa yao. Nikiripotia runinga ya Undugu kutoka kaunti ya Machakos, jina langu ni Caroline Muema.